Haya, tukiachana na mbio za magari tucheze sasa soka. Ni kwamba timu ya taifa ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets iliridhia sare ya bao 1-1 katika mchuano wa kufuzu kombe la dunia ambao ulichezwa pakubwa, wakipiga sare hiyo dhidi ya timu ya taifa ya Wabeshi. Wanazungumziaje matokeo hayo ya sare sare upande wa wachezaji na upande wa benchi la kiufundi likiongozwa na kocha?
Game ya leo imekuwa poa, tulianza na spirit ikiwa juu, ilikuwa big advantage kwetu. Naweza sema ilikuwa away, so Ethiopia walikuwa na mafans, kila kitu ilikuwa advantage kwao, but ilikuwa disadvantage. Naweza sema ilikuwa disadvantage kwetu juu tuko away, but I thank God tulifunga first goal, but naweza sema it was bad to us, ikiishaisha tu waka equalize, but na believe na niko na hope venye tunaenda hope tunaenda pia sisi kuwa na advantage kwetu, cause tutakuwa na mafans, tutakuwa encouraged na tutakuwa motivated, and I believe home tunaenda kupata 3 points.
Game ya leo tulianza vizuri despite challenges za mvua, but we started off well. We had our chances mostly in the first half, but second half kidogo tukakuja tukaingiza kwa game. Tume concede juu ya mistake yetu, but of course the players have given their best. First tunashukuru God juu tuko na away goal, which is a plus for us, but again home lazima to work on specifically our defense line. Tumeona kulikuwa na a lot of penetration passes and again pia our forwards in terms of join up, in terms of cross ball. So we have still a lot of things that we've analyzed from this game that we'll probably work on next week.
Bila shaka hiyo ni timu ya taifa ya wale wachezaji.